Mapinduzi. Ni mbunge wanawake, lakini ni wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuja kuunga mkono jitihada anazozifanya mbunge mwenzangu Mheshimiwa Omar za utekelezaji wa ilani. Na utekelezaji wa ilani huu ni wa vitendo ambao unasema ikiwemo kujenga majengo ya kisasa, yakiwemo matawi yetu haya. Ni dhahiri, ni mashahidi tumejionea kwamba matawi yetu haya na tawi letu hili ni la kisasa. Zamani hatukuwa hivi, lakini hii ni kutokana na spidi kubwa ambayo inafanywa na viongozi wetu wa nchi hii wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, lakini pia na makamu wetu mwenyekiti, rais wetu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na ndio maana sisi wabunge, wawakilishi, madiwani, chama chetu katika wilaya yetu hii tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana, kwa kushikamana ili kuhakikisha tunajenga chama chetu, ikiwemo kujenga matawi yetu haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikutoe hofu na nikwambie tutaendelea na mshikamano huu wa kuendelea kukijenga chama chetu cha Mapinduzi katika nyanja mbalimbali zikiwemo hizi za kiuchumi. Kwa sababu tawi hili ni imani yangu litakapokuwa halitakuwa tu tawi la kufanya mikutano na vikao, lakini tawi hili Mheshimiwa Mwenyekiti litatoa fursa la kuwa kitega uchumi cha kusaidia katika tawi hili na kuwasaidia wanachama ambao wanatumia tawi hili la mjini Wingwi.
Inshallah.
Vipi litakuwa kitega uchumi? Kwa sababu tutakapoanzisha milango ya maduka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo tayari tutakuwa tumejikwamua, tutaweza kununua wenye stationery, tutaweza kutia umeme, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo tunataka wanachama kujiendesha, basi vyanzo vitapatikana kupitia mapato yanayotokana na milango hii ya duka. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niseme ni jambo sahihi na ni jambo zuri ambalo mbunge mwenzangu Mheshimiwa Omar ameliwaza, na mimi nimeona nije kumsupport, kuunga mkono, na ikiwa ni wajibu wangu ambao tunatekeleza ilani kwa vitendo ya Chama cha Mapinduzi inavyosema tufanye kazi, lakini pia tufanye majengo haya yaendane na hadhi ya chama chetu hichi cha Mapinduzi. Jambo hili litakuwa endelevu na sio tu kwa mjini Wingwi, lakini na kwa maeneo mengine ambayo yatakuwa na mahitaji kama haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningetamani sana leo ambapo nakabidhi mifuko hii 20 ya saruji katika tawi hili, niseme kwamba haitokuwa mwisho wa kutoa nguvu zangu kwenye tawi hili. Msaada wangu utakuwa endelevu kwa sababu mimi ni mwanachama cha Mapinduzi na ubunge huu umepitia kwenye chama changu cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya ni matunda yake, lazima nitumikie chama changu, ikiwemo kufanya haya ambayo tunayafanya kutekeleza ilani kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme leo nitakabidhi mifuko 20 ya saruji, lakini ningetamani sana hii mifuko ya saruji basi ianze katika ujenzi wa vitega uchumi wetu huko mbele kwenye maduka, ili sasa atapokuja kiongozi wetu yaonekane katika muonekano mzuri na kuweza kutoa fursa sasa ya kufungua na kuanza matumizi. Lakini chengine basi itaendelea saruji hiyo ifanye mahala mwingine ambamo italeta mustakabali wa kuweka jengo zuri. Najua mahitaji ni mengi bado ambayo yanahitajika. Na najua mheshimiwa anajua kwamba bila ya mambo ya umeme jambo halijakuwa, kwa sababu kila kitu tunatumia miundombinu hiyo. Ni imani yangu kwamba mheshimiwa ataenda mbio, atafanya vya kufanya, lakini na umeme ataweka kwenye jengo hili. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kama nilivyowaambia haitaishia tu kukabidhi saruji, nitaendelea kutia nguvu zangu katika tawi hili kuhakikisha linafanya kazi vizuri. Basi niahidi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya ujenzi huu kukamilika, tawi letu likawa tayari sasa kwa matumizi kwenye ukumbi huu, basi nitaweza kuleta vikalio vile ambavyo vitaweza kusaidia hapa.
CCM oye!
Oye, walosema hatuwezi na waje kututizama.
Kina mama safi. Tutizama.
Lakini Mheshimiwa
Oye!
Akina mama oye!
Oye.
Oye!
Mwenyekiti, kama tulivyoambiwa hapa kutakuwa na ofisi. Ofisi zetu za, hajaniambia mbunge ni ofisi ya nini, maana nataka nijue. Ofisi ya wanawake, ofisi ya vijana, ofisi ya wazazi.
Pia ipo.
Nataka nifahamu hizi ofisi. Lakini imani yangu kutakuwa na ofisi. Labda ningejua ni ofisi ngapi zitakuwepo.
Ndio.
Ofisi ngapi?
Ofisi chumba kimoja watatumia jumuiya, chumba kimoja itakuwa ni chama, ambapo pamoja na ofisi ya UWT.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu huu ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia na kazi zetu sasa hivi ziko kiganjani, lazima zifanyike kwa haraka.
Ndio.
Hakuna tena mambo sijui nitoke hapa nikimbilie mbio ofisini wilayani nako kuna mambo chungu mzima. Basi itapokuwa jengo li tayari, mbunge ameshatuwekea umeme, mambo yameshaanza, basi nitaleta na kompyuta mbili kwenye jengo.
Kina mama oye!
Ili sasa waweze kufanya kazi na kompyuta zao, waweze tawi hili liwe la kisasa, maana ni tawi la kisasa.
Katibu wa wilaya we.
Na hii inatokana na hadhi ya chama chetu, sio changu peke yangu, chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tukiendeshe kihadhi hadhi. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru sana sana, niko tayari nikakabidhi saruji ili tuweze kuendelea na majukumu mengine. Asanteni.
Asante.